TFF wanatuambia kwamba FIFA ndo inafungia, FIFA ndo inafungulia. Na hapa naona mmemzungumzia Okrah.
Yes.
Juzi juzi kwa kuna jambo lake na Yanga.
Unajua Manka, bado kuna usela kidogo kwenye usajili kwenye vilabu vyetu.
Usela.
Kuna usela kwenye usajili wa wachezaji wetu na mikataba ya wachezaji pamoja na makocha hasa wa kigeni. Ukijaribu kufuatilia, mimi natoka Tabora. Tabora United msimu uliopita, I stand to be corrected, ni kama mara tatu, mara nne, mara tano hivi wamekuwa suspended.
Tena mwanzo tu wakati ligi inaanza.
Unanielewa sasa?
Yeah.
Na muendelezo. Young Africans wamekuwa wenyeji. Same to Simba. Vilabu vya Tanzania, ndio maana nikasema kuna vitu sivisikii Azam FC. Na visikia sana Simba, Yanga pamoja na timu hizi nyingine. Bado kuna vi element vya usela, na ndiyo maana 95% ya kesi za wachezaji na makocha dhidi ya vilabu vya Tanzania, makocha na wachezaji wameshinda
Yeah.
karibu 95%. Ndio maana nasema tutoke kwenye usela. Hii mikataba ambayo tunaingia na hawa wachezaji na hawa makocha tuisome sawa sawa, ionyeshe namna ambavyo tunaingia nao makubaliano nao na namna ambavyo tunaachana. Usela huu kipimo tu ni kimoja. Kesi nyingi zinazoenda FIFA, yani klabu yetu ikipelekwa FIFA na mchezaji au kocha, 95% hazitoboi.
Haitoboi.
Kwa hiyo tupunguze usela,
Nini kinawafanya wawe wasela?
mazoea tu.
Umeona?
Alafu kwa sababu si hakuna adhabu kubwa kwamba bwana huyu ametupeleka huko tutalipa, tunafunguliwa dirisha.
Yeah, yani unalipa leo biashara. Yes. Hiyo nafikiri ndio sababu inachangia.
Na mara
Ndio usela huo.
Yeah.
sababu kubwa inayochangia wachezaji wengi ambao wameletwa hawaperform, klabu zinaona uvivu kuwalipa pesa zao zilizobaki.
Unaona bora ingie kwenye mzunguko mwingine.
Exactly, umezungumza Kichaga sana. Yaani Adela amezungumza Kichaga sana. Mchezaji anakuja, ukimwona wachezaji wanakuja, mchezaji akiperform, unajua wachezaji wengi ambacho hata Ulaya kipo, wanalipwa kwa installments.
Uko haizai.
Kwamba bwana wewe ni dola 80,000 umetaka, tutakugea 30, tutakugea 30, tutakugea 20. Mwezi huu baada ya tupe miezi minne, tupe. Na ndi kitu ambacho kiko very acceptable.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani wa wachezaji wote, kwa mfano Simba sasa hivi inaondoa karibu kikosi chote, alafu utakaowaleta wote walipe cash. Hapana, haya mambo yanakubalika. Sasa mchezaji ambaye ana perform hautakuja kusikia malalamiko. Wachezaji ambao hawaperform, wachezaji ambao mikataba yao amepewa thank you, alafu ulifika ule muda ambao wanadai pesa yake, wanamzungusha, ndio anakwenda kule.
Hawana uhakika.
Utakuta mchezaji kama Diarra au mchezaji kama Che Malone, naye analipwa kwa installment, lakini anaperform. Inapofika muda wa yeye kupewa, anapewa kwa sababu yeye anaweza kusema bwana, next match mimi siingii.
Anapewa. Lazima utoe hiyo.
Lazima mtafutane.
Lakini Edo, tuna mifano kabisa ya wachezaji wengi kususa sometimes, kugomea kwa sababu ya malipo pia. Kwa hiyo
Hiyo anakwenda chini, hawafiki FIFA.
yes, hii hapa hapa.
Hawakuruhusu kwenda FIFA.
Maana yake nini Edo? Bado tuna shida pia kwenye kutimiza ahadi kwa wachezaji. Kuna wachezaji wanaahidiwa bonus kwamba bwana tuna mtani hapa tukimfunga kuna milioni 500. Mtani anakufa kweli. Milioni 500 watu wanaingilia hapa, wanatokea hapa. Unaona? Kuna watu wanafanya makubaliano kwamba mwanzoni mwa mkataba wangu nitalipwa 60% ya signing on fee. Ikifika hiyo time halipwi kwa wakati. Season inaanza, inaenda mwezi wa kwanza, inaenda mwezi wa pili, mara mtu hatokei mazoezini. Kuna mechi kubwa inakuja, inabidi mtu amalizane naye arudi aje kucheza. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote, kuna usela mwingine pia kwenye malipo na makubaliano ambayo baadhi ya viongozi wanakubaliana na wachezaji na wanashindwa kutekeleza on time. Sasa inapotokea Mchezaji kama huyu unakuja kuvunja naye mkataba, alafu kuna malimbikizo yake huko mengi. Hapa juu kwa juu watu wanasajili, wanataka maisha yaendelee, sisi tutakumalizia polepole. Na yeye hataki kukubali kwa sababu tayari mmevunja naye mkataba. Anakwenda FIFA.
FIFA, yeah.
Akienda kule timu zetu hazitoboi. Kwa hiyo kuna ahadi pia za uongo na ucheleweshwaji wa kulipa stahiki na bonus hizi za wachezaji wetu ambazo kuna namna zinapelekea hizi kesi.
Hizi ni kweli, lakini ukiangalia kesi nyingi sio za mchezaji ambaye anaendelea kucheza. Ni mchezaji alipewa thank you.
Yeah.
Hata Tabora, wapi wapi, timu zote ambazo tayari tulishasoma ile barua ambayo ishakuwa common siku hizi ya kwamba umesimamishwa kufungiwa nini, huyu mchezaji alishaondoka, alishapewa thank you. Lakini kwa wale wanaocheza kidogo wanaweza kupunguza, okay, 10,000, tulia, unajua kuna hili. Tunarudi pale pa kutotimiza ahadi. Lakini at least kuna uthamani ambao unapewa. Leo uambiwe kwamba bwana Langoni Diarra amegoma pale, unawaeleza nini wale watu waliokuwa kule juu?
We.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye kidogo kuna namna ambavyo anaangaliwa. Usajili wa Okrah mimi umenishangaza. Turudi kwa huyu mchezaji. Huyu mchezaji amesajiliwa kocha akiwa Gamondi, right?
Ndio.
Na nilichokuja kusikia kuhusu Okrah, Gamondi alikuwa hamtaki Okrah, sio wakati kabla, wakati amekwisha kuja. Je, kocha kutoa vigezo vya mchezaji labda anayemtaka, labda anataka winga mwenye kasi hivi hivi hivi. Kwa sababu ninachosikia Yanga kama Yanga viongozi na hawana tatizo na Okrah kwa maana ya performance na nini na nini. Tatizo ni kocha Gamondi. Amesema mimi simtaki winga wa namna hii, simtaki yeye kwa sababu zangu hivi hivi na hivi na hivi. Ndicho kinachomuondoa Okrah Yanga. Je, hakukuwa na communication kati ya kocha na walioenda kumleta Okrah?
Okra.
That's a question. Sababu Yanga wanaenda kuingia kwenye hasara ujue.
Unajua Edo, asilimia kubwa, yes, asilimia kubwa ya makocha wa Kiafrika barani Afrika hawasajili wachezaji.
Huyu mchezaji amekuja Januari, eh?
Wachezaji wengi kwenye timu za Afrika ni mapendekezo ya viongozi. Kwa hiyo ukifika wewe unataka kocha anaweza akasajili wachezaji wawili watatu akapropose. Kwa mfano size Simba si ajabu imemaliza msimu ikiwa na kocha Juma Mgunda, lakini possibility ni kubwa kwamba Simba inaweza kwenda kuanza msimu ikiwa na kocha mpya. Of course kocha aliyopita ameandika ripoti yake. Sasa wote wanapewa thank you. Anakuja huyo kocha, possibly Simba wakaleta kocha mwingine. Yeye anakuja kusajili hiyo timu.
Hapana.
Atakuja atapropose labda nafasi na sifa, lakini kimsingi vilabu vya Afrika kwa sehemu kubwa sana wanaosajili ni viongozi. Kwani pale Yanga si kila siku engineer anatajwa hapa kwamba ni genius?
Engineer, yeah.
Ya, lakini
Sasa okay, nani amesajili wachezaji hao? Kocha gani amesajili wachezaji pale Yanga?
Namna.
kuna transition ambayo inafanyika. Kwa mfano Yanga ina kocha, ni kweli, labda Nabi ameondoka mwishoni mwa msimu, engineer akaleta wachezaji, amekutana na Gamondi, Gamondi ameenda nao vizuri. The question kuhusu Okrah ni labda kocha alitaka position hii, position nataka winga, maana labda Jesus aliondoka, nataka winga. Kwa hiyo ameletwa Okrah. Ndio swali langu mimi, kabla Okrah hajaletwa kulikuwa kuna communication yote ya Gamondi na nani bwana winga mwenyewe huyu hapa ambaye alikuwa mchezaji bora msimu uliopita wa mwezi Novemba kule Ghana, huyu hapa.
Huyo hapa.
Consultation mwalimu akiwepo inafanyika. Mwalimu si yupo, kwa mfano saizi Gamondi yupo. Yanga watasajili, lakini lazima watamconsult. Issue yangu ni kwamba hana power.
Power hiyo hana.
Yeah.
Hana power ya kuamua. Kocha wa Kiafrika hana power ya kuamua mchezaji.
Tena sio kocha, hiyo sio kocha wa Kiafrika, sasa hivi hadi Ulaya.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.